Maulid Baraka wa Kitenge, mwandishi wa habari za michezo mkongwe, ameweza kutupa ripoti kuhusiana na habari ya Fei Toto bwana kwenda mji mtakatifu wa Maka huko nchini Saudi Arabia kwa ajili ya kufanya ibada ya Umra. Hivyo ndivyo alivyoweza kutujuza Maulidi Kitenge kuhusiana na Feisal Salum Fei Toto. Yes, ameenda kufanya ibada ya Umra pale Maka nchini Saudi Arabia, na mengi yanasemwa na mchambuzi mzee wa Kudere aliweza kuzungumza asubuhi mapema kabisa kupitia Wasafi FM kuhusiana na Fei Toto kwenda Maka. Sasa kwa mujibu wake anasema kwamba Fei Toto amekwenda Maka kwa ajili ya kuwashtakia binadamu ambao wamekuwa hawamtendei haki, hususan ni kwenye lile sakata lake. Kwa hivyo mzee wa Kudere yeye anasema kwamba ameenda kumshtakia Mungu kwa sababu binadamu hawamtendei haki. Unafahamu sote kuhusiana na issue ya Fei Toto ambayo inaendelea kurindima hivi sasa. Majibu hivi karibuni yaliweza kutolewa na kamati hadhi na sheria za wachezaji ya shirikisho la soka ya Tanzania TFF, iliweza kutolewa kwamba yeye ni mchezaji halali wa Young Africans Sports Club, lakini Fei Toto hakuweza kukubaliana naye na hatimaye aliweza kumleta mwanasheria mwingine ambaye ni Jasmine aliyewahi kuwasaidia wachezaji kede wa kede kwenye ishu za kimikataba ama mgogoro wa kimikataba. Anafahamika kwa jina la Jasmine Razak, akiweza kupeleka barua kwenye shirikisho la soka Tanzania TFF pale kwa ajili ya kupinga kuomba kuvunjwa mkataba na klabu ya soka ya Young Africans Sports Club. Kwa hivyo tunasubiri hivi sasa barua ile, mambo yatakuwa namna gani. Na mwanasheria huyu safari hii na uzoefu mkubwa kweli kweli, aliwahi kuwashughulikia wachezaji kama Emmanuel Eboué wa klabu ya soka ya Arsenal, Wilfred Bony na wachezaji wengine kibao, akiwemo pia Simon Msuva, nyota wa kimataifa wa Tanzania anayecheza pale nchini Saudi Arabia. Mambo yako hivyo bwana, Fei Toto enda Maka. Sasa ameenda kuswali peke yake ama ameenda kushtakia binadamu ambao mtendee haki kama ambavyo wengi wanazungumza. Mzee wa Kudere tufahamu, lakini yote kwa yote ndo hivyo.